Barabara hiyo kuu ya mkato ya Southern Bypass. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo idara ya trafiki na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA wametambua magari na waendeshaji pikipiki wenye dosari kuwa wachangiaji wakuu wa ajali za barabarani wakati wa msimu wa sherehe. Kulingana na kamishna msaidizi Grace Kakai kutoka makao makuu ya trafiki, serikali ilikuwa na nia ya kupunguza idadi ya ajali mbaya humu nchini. Akizungumza wakati wa zoezi la uhamasishaji mjini Naivasha kando ya barabara kuu ya Nairobi Nakuru, alibainisha kuwa magari hayo mabovu ndiyo yamechangia ajali hizo pakubwa, huku mamia ya washiriki wa shamra shamra wakielekea katika maeneo yao ya mashambani. Serikali ilibaini kuwa kulikuwa na msururu wa magari mabovu kwenye barabara na kusababisha ajali.
Along all the routes, with senior officers supervising what they are doing, to make sure that if there is any obstruction, they clear it within a short while, and also to ensure that all traffic rules are being followed.
Pia tunawaelezea wale abiria wamebebwa ya kwamba ukiona dereva anakimbia usinyamaze, piga kelele, ongea, ili kama anakimbia spidi ateremshe, apunguze hiyo spidi yake.
We chose this spot because Karai, this section is one of the black spots along the Northern Corridor Road. And that was why we chose to be here, so that at least we can sensitize people about this section of our road.
Hii Mau Summit, Rironi Mau Summit Road, if the government can expedite this an agency, because this is one of the main roads that connects Mombasa to Uganda. This can be given a priority. Bado tunaomba serikali, I know it, wanasema wako na mambo mingi currently going on.
Na naibu rais Kithure